Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tumekuwa na semina hapa Rushonga Bukoba, na tuna baadhi ya wachungaji ambao wana mambo ya kutuelezea kuhusiana na semina yetu ambayo tumeianza siku ya leo. Karibu baba, utuelezee kwa kifupi nini hasa ambacho umejifunza siku ya leo. Pengine kuna mambo mengine mapya au mengine ulishayazoea, unaweza kutushirikisha. Karibu.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika siku ya leo nimejifunza mambo mengi ambayo mengine nilikuwa sijawahi kuyasikia wala kuyakariri ndani ya akili zangu, lakini leo hii nimefunguliwa macho kwa ajili ya kuzungumza, yaani nimefundishwa neno la kweli lililomo ndani ya Biblia likinifundisha kutotetereka wala kudanganywa na mtu yeyote wala kiongozi yeyote kunipoteza na kunipeleka jehanamu. Kwa hivyo leo hii semina hii nimeifurahia kwa ajili ya kwamba wachungaji wengi wamehudhuria mahali hapa sehemu ya Bumbire. Hakika tumejifunza mambo mengi kuhusu kazi ya Mungu, kuhusu maendeleo ya kimungu. Hakika leo hii Mungu ameshuka Bumbire na sehemu za jirani na Bumbire kama sehemu za Bukoba. Wachungaji wengi wamehudhuria mahali hapa, wamepata mengi, wamevuna mengi ambayo itakwenda kuwasaidia katika makanisa yao, ambavyo wengi wao walikuwa wamedanganywa na kupotezwa na dunia hii. Lakini leo hii hakika wamefunguliwa au tumefunguliwa macho kwa kujua ukweli uliomo ndani ya Biblia.
Amen.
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 Asante.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Leokadia Nikas, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Amen.
Nami namshukuru Mungu aliyeweza kunipa kibali cha kuweza kuhudhuria semina ya leo. Namshukuru Mungu, nimejifunza mambo mengi ambayo nilikuwa sikuyajua, lakini namshukuru Roho Mtakatifu aliyeniongoza kufika katika semina hii ya leo. Ni mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui, lakini kupitia semina ya leo nimeipata ile kweli. Kwa sababu tumekuwa tukifundishwa mambo mengi, watu wengi tulikuwa tukiwa na kubishi. Kwa mfano kwenye upande wa mama kuhusu mapambo, tulikuwa tukibishi sana kwamba kujipamba sio dhambi. Lakini kupitia semina ya leo nimejua kabisa kwamba kujipamba ni dhambi. Kwa hiyo tunapokuwa na mapambo ya kila aina tunamkosoa Mungu kwamba Mungu hakupaswa kutuumba hivi. Kumbe Mungu alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo hatupashi kujiongezea mapambo ambayo Mungu hapendezwi nayo. Kwa hiyo na kupitia semina ya leo na wakumbusha wamama ambao bado na wenyewe wana ugumu wa mioyo kupitia upande wa mapambo wabadilike kupitia semina ya leo.
Amen.
Namshukuru sana Mungu aliyeweza kuniongoza.
Amen.
Amina.
Amen. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasimama hapa kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu huyu aliyofika mahali hapa kwa kutuelezea ukweli aliopewa na Mungu, ili kusudi kila mmoja akapata kufunguka na kwa ajili ya kila mmoja kupokea na kubarikiwa.
Amen. Amen.
Maana kila mmoja jinsi tulivyokuwa tunaenda kwa ajili ya mahubiri mbalimbali na semina mbalimbali, nilikuwa sijawahi kuona semina kama ya Askofu Katunzi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu aliyomwezesha Askofu Katunzi akawa ameleta ukweli aliopewa na Mungu, na tumebarikiwa sana kila mmoja katika mapambo ambayo tulikuwa nayo. Wengine tumefundishwa kwamba hata kunyoa nywele ambayo zifai za denge, kila mmoja ni lazima ajitafakari, kila mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaamini sana Mungu jinsi alivyomtumia atazidi kumtumia hata siku nyingine kwa mafundisho ambayo tuko nayo ya siku tatu wengine iliyobaki. Kwa hiyo tunabarikiwa sana na tunazidi kufurahia na yale yote atakayezidi kuja, na tunashukuru sana kwa ajili ya Mungu. Amina.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ya, tunamshukuru Yesu. Na naitwa Joaston Christopher, ni mchungaji wa Muleba Mbunda, sehemu za Kagera, Tanzania. Leo tumekuwa kwenye semina ya Bumbire hapa Bukoba. Tumebarikiwa sana, tumekuwa na Askofu Katunzi, watumishi wa Bwana wengine kutoka Dar es Salaam. Imekuwa ni jambo la msingi sana. Leo ni somo la kwanza la asubuhi tumejifunza na somo la pili, lakini nimepata kujifunza na kuelewa mambo mengi.
Amezungumza mambo ya msingi kwa mfano kama ndoa hivi. Amesema ndoa ya kweli, ndoa ambayo ni ya kimungu kabisa, ya mtu ambaye itamfanya aende mbinguni, ni ndoa ambayo sio ya mke wa pili wala mke wa tatu. Maana kuna ndoa nyingi kama za mke wa kwanza, mke wa pili, wa nne, washazifungisha maskofu wengi, wachungaji, washasherekea na kuna na sherehe, lakini kumbe ni ndoa ambazo zinawapeleka watu jehanamu ya moto. Na tumejifunza habari za mapambo, hata wamama juu ya kujipamba. Tumeona kumbe wanamkosoa Mungu au wanampinga Mungu kwa sababu marake wanaweka uzuri wao wa bandia, wanaweka mapambo ya bandia, vitu vingi ambao wanaweka kwenye maisha yao, na ndio maana wamama wengi wakanata mbinguni wataenda wachache. Na kuna vitu vingi amefundisha hata habari za mafanikio, miujiza, baadhi ya manabii wa uongo, watumishi wa uongo, kwamba wao wanapenda kujikita, wanafundisha vitu ambavyo ni vya watu kuwachekesha, kuwafurahisha, miujiza, baraka na kufanikiwa, kusafiri, kupata vitu mbalimbali, lakini kumbe wameacha ukweli wa Biblia kwamba hatuwezi kupata baraka tu hizi kama tunakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama we ni mzinzi, kama unaiba, ni mchawi, ni changudoa, huwezi kupata baraka za Mungu, haiwezekani. Labda ni utambukiwe kupata baraka zingine ama za shetani au za uongo na laana zingine. Kwa hiyo tumebarikiwa, sema imekuwa nzuri, imependeza na bado tunaendelea, tutakuwepo mahali hapa. Tunakaribisha wao ambao mbali, ni askofu, ni mchungaji, ni muumini, tafuta kweli ili tuweze kwenda mbinguni. Hatuko mahali hapa kwa ajili ya kubarikiwa tu, lakini Mungu anataka lengo kubwa tuende kwenye uzima wa milele. Mbarikiwe sana na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunamtukuza Mungu na kumshangilia huyu Yesu. Hakika watu wa Bukoba ni wakarimu, ni wazuri hakika. Tunamshukuru Mungu kwa kipekee sana kwa ukarimu wao, jinsi gani walivyotukaribisha. Sijawahi kuona upendo wa namna hii kama watu wa Bukoba, jinsi gani siku ya kwanza namna tulivyofika walitukaribisha kwa ukarimu ambao nikijaribu kuelezea ukarimu wao kwa kweli siwezi kuelezea kwa kiundani zaidi na zaidi, lakini zaidi na zaidi tunamshukuru Mungu sana, na Mungu hakika aendelee kuwabariki. Lakini vingine yamkini wewe mtu wa Bukoba, mchungaji, kiongozi yoyote wa kanisa, bado unajiuliza moyoni mwako ikoje ikoje? Usijiulize, njoo hata siku ya kesho. Mungu ana haja na wewe. Mungu bado anataka azungumze na wewe. Karibu sana, na hakika Mungu atakubariki sana, na Mungu atakuonekania katika maisha yako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji John Mwanjiku, ni mchungaji msaidizi kutoka pale Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Leo ni siku ya kwanza kabisa tupo katika semina ya wachungaji au kongamano la wachungaji hapa mkoani Bukoba katika kisiwa cha Bumbile Rushonga. Mtumishi wa Mungu Pastor Obedi Katunzi amefundisha neno kwa wachungaji, ni semina ya wachungaji. Amefundisha mambo mengi mazuri sana ambayo kila mmoja anapaswa kuyasikia kama anahitaji kwenda mbinguni na kumfuata Yesu katika kweli. Imeandikwa, si kila aniambiaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni, bali wale wanayoyatenda mapenzi yangu. Imeandikwa katika neno la Mungu, kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo sisi kama Wakristo hatuendi mbinguni kwa kusikiliza mafundisho au kuwafuata watheolojia wanasema nini, au kufuata maneno ya wanadamu au mapokeo ya kibinadamu. Tunaenda mbinguni kwa sababu tumelitii neno la Mungu, tumemtii Kristo ambaye ndiye neno, kama Yohana inavyosema, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuase wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, uendelee kufuatilia. Wewe mchungaji ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini kama upo maeneo ya karibu ya Bukoba, Mwanza, Mara, unaweza ukafika mahali hapa katika kisiwa cha Bumbile Rushonga, Bukoba. Karibu sana, utajifunza mengi. Karibu pia kwenye YouTube channel yetu online, tunapatikana katika channel ya Shuhuda za Kweli. Utaona shuhuda mbalimbali, utajifunza neno la Mungu ambalo halijagoshiwa, neno la Mungu kama lilivyo, ambalo halina udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe, karibu sana.